Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kutaradadi, vitu vinazidi kuwa konki.
Mambo ni moto.
Konki juu ya konki, yani bumper to bumper.
Ni hatari.
E bwana, kumbe inawezekana sababu ya Zari the Boss Lady kuonekana anatoa majibu makali kwenda kwa Juma Lokole ni kwa sababu kwanza Juma Lokole mwenyewe aliyataka.
Okay. Yeah, tunasema ameataka mwenyewe.
Juma Lokole aliyataka mwenyewe, nataka mwenyewe, mwacha uisome namba.
Juma Lokole acha isome namba.
Sasa kuna kwenye kipindi chao cha Mashamsham, Juma Lokole bwana aliweza kumnanga sana Zari the Boss Lady, kumsema vibaya sana kwamba Tanasha baada ya kuja Bongoland ameonekana kuwa karibu sana na bwana mkubwa
Mashamsham. Yeah. Kweli. Ambao ni Diamond.
Chibde Simba, kwa sababu Diamond anapenda vimili vidogo, English figure,
Simba. English figure. Yaani vile vimodo fulani hivi.
portable, tunasema mwili ambao ni portable,
Yaani vyepesi kubebeka.
vyepesi kubeba. Ikitokea vitu unabeba unaweka begani mbele.
Unakimbia naye, unakimbia naye. Kwamba Mondi ndo anapenda watu wa hivyo.
Wa hivyo.
Sio mdada ambaye unakuwa na shepu, unakuwa na wale ambao wengine tunajua kuna mtu tunapenda mashepu hivi nini kama kina Nicole Jobel.
Sasa Diamond hapendi hao.
Mondi yeye hapendi hao.
Hao ni wa kwetu sisi.
Okay?
Kama mimi.
Kulingana na Juma Lokole.
Kulingana na maneno ya Juma Lokole. So anasema baada ya Zari kuja kwenye picha, Juma Lokole, jamani ni maneno ya Juma Lokole, anasema kwenye picha Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke fulani ambaye ame balance, Mwili uko fresh.
Juma Lokole. Mwili uko fresh.
Lakini baada ya kuja Bongoland wakamuona Juma Lokole mwenyewe akasema, "He?
Asha Boko.
Asha Boko." Sasa tunamfahamu mama yetu Asha Boko alivyo mnene. Juma Lokole anasema Zari the Boss Lady ni kama vile Asha Boko.
Asha Boko.
Tumsikilize hapo Juma Lokole kwa sababu sisi tukiongea sana watasema Together ni waongo.
Ukimwona kwenye mitandao ya kijamii Dida wewe mnene, lakini Zari unayemuona live uso kwa macho, Asha Boko huyu hapa mnene.
Juma
Umesikia hiyo? Kwamba yule Zari ambaye mnamuona kwenye mitandao, yule Zari ambaye mnamuona kwenye mitandao sio
Sio yeye. Kwa manake aisee, Juma Lokole.
Kwa nini Zari asimuite Juma Lokole house girl?
House girl. Kwa hali hiyo kama mtu anafikia kumpondea hivyo, kwamba kama Mondi alikuwa ameshazoea vipotabo, amezoea vitu vidada fulani hivi, alafu akawa anahisi kwamba endapo labda Zari atakuwa hivyo hivyo bado yuko vile vile.
Alipokuja akakuta ni bonge, Akapoteza appetite yote.
Alipokuja ni bonge, akapoteza appetite. Sema hapana, kumbe uko hivi ya.
Siwezi mimi kurudiana na wewe.
Inaonekana Mondi huwa anawaambia kwamba mimi aina madada ambao nawataka ni wa aina hii, hata kuna Juma Lokole ukipata ukiokoa sehemu fulani ukikutana nako.
Kwa sababu Juma Lokole anasema Diamond ame lose appetite. Ali lose appetite baada ya Zari kufika Bongo.
Bongo. Baada ya kuwa amekuja.
Kwa inavyoonekana labda Diamond alikuwa na shauku sana
Ya kwamba na labda alikuwa na lengo kabisa la kumbembeleza waishi wote.
Bwana Zari anakuja bwana, Zari anakuja bwana. Lakini alipofika
Mungu wangu. Tena imekuwa hivyo. Akachoka.
Akachoka.
Jamaa akachoka kabisa, sema da. Yaani mimi kwa sababu mimi nataka mwanamke wa hivi.
Kwa hiyo kumbe inavyoonekana sasa, kumbe Diamond akimtaka Zari wanarudiana.
Nice. Lakini sasa kama Juma Lokole ameshasema kwamba jamaa ali lose appetite, akasema
Kwa sasa au kama sivyo wote hawatakani.
Zari hamtaki na Mondi hamtaki.
Zari hamtaki
Mondi hamtaki kwa sababu ya kuongezeka mwili. Na Ya mapepe mengi, hajatulia, hujatulia tulia mapepe.
Zari hamtaki kwa sababu ya mapepe. Mapepe.
Mapepe. Mapepe. Kwa maana yake Mondi, Juma Lokole amenishtua kwamba alipomuona Zari kaongezeka, Diamond huenda ndo sababu ya yeye kusema hapana. Mimi nilikuwa namuona kule South, naona kwenye picha zake nikicheki nini, naona kama dada fulani hivi kama katika kama kuja hivi, kumbe ana mwili fulani hivi.
Kwa sasa kutokana na maneno ya Juma Lokole, mwili wa Tanasha, umri wa Tanasha,
Okay.
na vitu vya ndani vya Tanasha ndio vinavyomfanya Diamond arudi kwa Tanasha.
Tanasha Kabisa.
Na anasema asilimia 90
Anaamini kwamba wamesharudiana.
Wamerudiana.
Wamesharudiana hao. Sasa Zari sasa ndo maana kumbe kachukia.
Amechukia.
Of course kwa ukisikia vitu kama hivi mtu anakuambia, unajua hata kama sawa wewe ni mnene, lakini hakuna kama mtu anapenda, yani wewe jamani mnene, mtu alafu akawa anamuongea, wewe jamaa mnene wewe, yani au wewe jamaa mfupi. Hata kama ni mfupi kweli, ukimwambia ni mfupi anajisikia vibaya.
au hata kama jamaa ni mrefu sana, alafu kaanza kumuita Toru.
Wewe Tolu, kama mshikaji yule nani yule bongo alikuwa nimsikiaga?
Yule jamaa yule alikataa bwana kwamba kia sana mimi Tolu.
Alikataa, mimi sipendi mtu ananiita Tolu. Sawa ni mrefu, maana yake yani baada mtu anakuta kufahamu jina, asimwite wewe Tolu. Yani jamaa na mind sana. Kwa hiyo nani Zari the Boss Lady kuambiwa na Juma Lokole.
Lakini wafupi pia wanapenda kuitwa Toru.
Unapea sasa unakuwa na mkejeli. Oh blaza wewe, blaza mrefu. Oh niambie wakati ni mfupi. Kwa kumbe Zari alimind baada ya kusikia yale maneno ya Juma Lokole kumwambia kwamba ni bonge. Na labda hata alipoambiwa kama jina la, alipotajua jina la mametu wa Shaboko, akabidi amtafute Ashaboko ni nani nani, akawa amempata.
Bongo.
Kwa mimi manake Ashaboko ana mwili bana mkubwa tofauti na Zari.
Lakini Juma Lokole naona mule mule tu.
Mle mle wote. Ni wote akwambia mle mle. Sasa unakuta labda nanili Zari the Boss Lady alibidi amtafute mama yetu, akaangalia kwa Juma Lokole mimi analinganisha na maana nimenenepa kama huyu hapa.
Na vituko vyake vile ambavyo aga anajiachia Shaboko.
Yani anacheza cheza hivi Alafu yani Juma Lokole mimi ananifananisha na huyu hapa mwigizaji. Ayeyeyeye. Kwa hiyo amemind akasema Juma Lokole ipo siku.
Au sigel.
Ipo siku watakutana tu kwenye engo.
Kumbe sasa kwa kusema hivyo maana yake Zari hawezi kumfukuza Juma Lokole kazi.
Kwa nini?
Swala ambalo amemchamba bado.
Lakini bado
Jamaa bado linadunda kwenye kazi.
huenda ikaja hata siku akafukuzwa ndugu yangu. Huenda ipo siku atatimuliwa. Ni kuwa makini sana.
Hamna. Diamond hawezi kumsikiza hivi Zari eti afukuze wafanyakazi wake sababu ya Zari.
Zari the Boss Lady. Si kwa heshima
Wakati mtu hata hataki kurudiana naye.
kurudiana naye kwa sababu ameshaongezeka.
Labda Diamond kwa alituma hata ile pesa Bentley kwa sababu alikuwa hajawahi kumuona eti. Yaani nataka kutafuta video.
Kwa wewe unataka uongeze kesi zingine ambazo hazifai kabisa. Kwamba unakuwa na mtu ambaye hujui, unakuna chat naye, hujui kumuona afu unamtumia hata na afu akija yuko tofauti. Hapana.
Kwa maana Juma Lokole, unajua Juma Lokole mimi nashindwa kuelewa.
Kwamba alivyokuwa anamfikiria, kwa sababu Diamond anapenda viportable, yani vitu English figure, vidada fulani ambavyo vinakuwa na umbo ambalo linakuwa linavutia zaidi na zaidi. Sasa Muunda alipokuja kuletwa kuja yule mdada pap akatua bongo, akachanganyikiwa, yani akasema da, hata ile hamu ya kuwa ni mwanamke mimi imekata kabisa.
Akachanganyikiwa.
Kwa hiyo sasa nafanyeje sasa yani hapo hivi yani da, nilikuwa namtegemea yani nimkute tofauti, kumbe tena nimemkuta yuko hivi. Changamoto sana ise.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.